Kuhubiri
For just 30 minutes or 25 minutes.
kwa dakika 30 tu ama 25.
May you clap your hands as I welcome the preacher of the day.
Wacha weke mikono yako napomleta mhubiri wa siku ya leo.
Clap your hands, shout to Jesus. Clap your hands. Shout to Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, uishie milele, Alfa tena ni Omega. Ni masaa nyingine tena Bwana, tuko chini ya miguu yako.
Yes.
Tunasiti tu kunyenyekea ndani ya uwepo wako Bwana, tukialika neno lako Bwana kwa masaa mazuri. Naomba uwepo wako Bwana ukashuke juu ya mtumishi wako, napoenda kunena neno lako, asiwe ni yeye, bali wewe uingie ndani yake na ukamtumie sasa na mapenzi yako.
Yes.
Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na takuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya masaa haya na wakati huu. Amenipa uzima, amenipa uhai. Sikustahili, si kwa mwema machoni kwake, bali ni kwa neema tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mrs. Jimson, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Jimson ndio huyu. Naomba tu asimame na apungie kanisa mkono. Amen. Huyu ndio mpendwa, kipenzi changu. Ninapomtazama ninaona kwenda mbali. Amen. Ananitia nguvu katika huduma. Siku ya Wednesday next week tunaenda hatua nyingine katika ndoa. Na ningepatiwa nafasi nyingine nichague boyfriend, ningemchagua yeye bado. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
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 Mwambie mwenzako umepata kitu chema.
Umepata kitu chema Jimson, umepata kitu chema.
Ambao umeketi naye mwambie umepata kitu chema.
Umepata kitu chema.
Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru baba yangu wa kiroho. Asante kwa nafasi hii umenipa. Nasikia kunyenyekea, nasikia tu kushuka kwa ajili ya nafasi hii.
Amen. Yes.
Napenda tena kushukuru mamangu wa kiroho.
Yes.
Mungu wa mbinguni akubariki. Ukiniona nimeng'ara, jua na mwigo wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Nataka tuende kwa ajili ya masaa. Nataka tuende kwa ajili ya neno la Mungu. Tujifunze mambo mawili matatu kwa ajili ya masaa tu. Nataka tufundishane kuwa na ujasiri wa kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tufunzane jinsi ya kuwa na ujasiri wa kiungu. Wengine wanakuwa na ujasiri wa familia zao, wengine wanakuwa na ujasiri mahali wameolewa, wengine wanakuwa na ujasiri na majina na vyeo walivyopewa.
Yes. Amen.
Lakini wacha nikwambie siku ya leo, nimekuja nikutie moyo, nikwambie kwamba nataka uwe na ujasiri wa kiungu.
Yes. Amen. Yes.
Nataka uwe na ujasiri wa kiungu. Wengine wako na ujasiri maana walilishwa nyama ya mbwa, wengine walikuwa na ujasiri maana walikula damu ya simba.
Amen. Yes.
Lakini nataka nikwambie kwamba ujasiri ulio mkuu na unaopendeza mbele za Bwana ni ujasiri wa kiungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kama mshirika, kama mwanafunzi wa Yesu, unafaa kuwa na ujasiri wa kiungu.
Yes. Amen.
Unapotembea usitembee ukiwa mdhaifu.
Yes.
Unapoongea usiongee kidhaifu.
Yes.
Ongea ukiwa na ujasiri wa kiungu.
Amen.
Hata kama hali ni mbaya, hata kama uko na udhaifu, hata kama uko mgonjwa, unapoongea, unapotembea, tembea na ujasiri wa kiungu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ukitaka kuwa na ujasiri wa kiungu, ni lazima umjue huyu Mungu, ni lazima umpende huyu Mungu, ndiposa akupe ujasiri wa kiungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wengine walipoitwa president wakawa na ujasiri.
Amen. Yes.
Wengine walipobandikwa majina ya mzee wa mtaa walikuwa na ujasiri.
Yes.
Lakini wacha nikwambie kwamba wakati cheo kimeisha, ujasiri unaisha.
Yes. Amen.
Wakati majina ya vyeo vimeisha, ujasiri unaisha.
Yes. Amen.
Lakini unapokuwa na ujasiri wa kiungu, unapokuwa na ujasiri wa kiungu,
Yes.
Kuwa jasiri wa kiungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Napenda kumheshimu mwanamke mmoja.
Yes.
Mwanamke huyu alikuwa tajiri sana, alikuwa na cheo cha juu sana, lakini hakujua hiyo cheo.
Yes. Yes. Yes.
Alitambua ujasiri wa kiungu.
Amen.
Alipotambua ujasiri wa kiungu, akaona watumishi wa Mungu wanapita pita, akasema hawa watumishi wa Mungu hawako bure, hawako bure.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Nataka kuchukua anointing, nataka kuchukua anointing ndani ya hawa watumishi wa Mungu, ndani ya hawa watumishi wa Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Mwanamke jasiri anaonanga mbali, anaona mbali.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu mwanamke akamwendea mme wake, akamwambia, mme wangu, labda alimwita sweetheart, labda alitumia majina anayejua mazuri, akamwambia mpenzi, hawa watumishi wanapitapita hapa, hawa unawaona wanapitapita, kuna kitu wamebeba, kuna baraka wamebeba kwa ajili ya maisha yetu.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Hata kama tuko na mali nyingi, hata kama tuko na ufahari mwingi, kuna kitu kimoja tumekosa.
Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mwanamke jasiri, mwanamke jasiri anaona kutoka mbali, anaona kutoka mbali.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema, nimeona kitu kwa watumishi wa Mungu, tuwatengee kiti, tuwatengenezee chumba, tuwawekee na taa, tuwawekee hivi, na mimi mpenzi wako nitakuwa amewapikia chakula kizuri kizuri, maana kuna kitu wamebeba kwa ajili yetu.
Yes. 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 Amen. Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Walipomwandalia mtumishi wa Mungu Elisha, akaa kwa siku ya kuondoka kwake, akajua ya kwamba kuna kitu nafaa kunena hapa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa jasiri wa kiungu. Mahali unaona hapawezekani, panawezekana. Maana kunao ujasiri wa kiungu.
Amen. Amen.
Mahali panaonekana pagumu, panawezekana unapokuwa na ujasiri wa kiungu.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaandaa kiti, wakaandaa na meza, wakaandaa na taa.
Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu akawa anakula vizuri, akawa anakula vizuri.
Yes. Yes.
Siku ya kuondoka kwa ule mtumishi, akasimama akasema, nikutendee nini? Haleluya!
Amen.
Mwanamke jasiri huona kutoka.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mtumishi wa Mungu akakosa amani, akaona huyu mwanamke ni jasiri sana.
Yes. Yes.
Alipokuwa anaondoka akakoseshwa amani, akamuuliza.
Amen.
Walipotoka wakaenda kama step mbili tatu, lakini akamuuliza Gehazi, akamuuliza huyu mwanamke anataka tumfanyie nini?
Yes.
Hebu muite kuje. Mama, unataka nini?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Walikoseshwa amani kwa sababu ya ujasiri ya ule mama.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 4, tunaanzia 8. Haleluya!
Amen.
Mahali hapawezekani, unapokuwa na ujasiri wa kiungu, Bwana anatenda, Bwana anafanya katika jina la Yesu. Tunasoma katika kitabu cha 2 Kings chapter 4 verse 8.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia mstari mdogo wa 8 nasoma kwa Yesu wa Bwana. Maandiko nasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Mstari wa 9, yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mstari wa 10, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Mstari wa 11, ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. 12, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. 13, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. 14, akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke jasiri hajipepesi pepesi tu, anakuwa na ujasiri. Anaposimama hasimami na wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na si mwepesi wa kunena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Alipoitwa akaulizwa ufanyiwe nini, anajua kweli hana mtoto, lakini hakuwa mwepesi wa kusema, alikuwa mjasiri.
Yes. Amen.
Akamwambia Bwana, wajua wewe, sema tu jambo kwangu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambia kwamba amekaa kwa muda mrefu, na tazama, alikuwa na mali nyingi, anaambiwa ni mtu mwenye cheo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na cheo chake hakuona, aliona kujasiri ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambiwa kwamba nimeona hana mtoto na mme wake amekaa sana, ni mzee.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu alipoona ujasiri ule mama, akamwambia mwakani masaa kama haya utapokea mtoto.
Yes. Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kawa shua na kinywa cha mtumishi.
Yes.
Mwanamke jasiri anaheshimu mafuta ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Mwanamke jasiri, mwanaume jasiri anapoambiwa kitu ananyenyekea.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuona mume wake amekuwa mzee, hawezi mpatia mtoto.
Yes.
Alitii mafuta ya mtumishi wa Mungu, akatii na kinywa cha mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yananiambia kwamba ilipofika mwakani akabarikiwa na mtoto wa kiume.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akabarikiwa na mtoto wa kiume.
Yes.
Siku moja mtoto akaanza kuumwa na kichwa, akamwambia babake akiwa shambani, baba, mimi ninaumwa na kichwa.
Yes. Mm. Yes.
Tazama, unapokuwa jasiri mwanamke, nataka niongee na mwanamke aliyo hapa.
Yes.
Unapokuwa jasiri mwanamke, mme wako anakujua, mme wako anatambua anointing iko ndani yako.
Yes. Amen.
Mme hakuombea mtoto, mme hakuchukua mtoto akampeleka hospitalini.
Oh. Yes. Yes.
Maandiko yananiambia akampeleka kwa mama yake.
Amen.
Haleluya! Unapokuwa jasiri kwa ndoa yako, jamii yako itakutambua, maadui watakutambua, watu wa mtaa watakutambua kwamba kuna mwanamke jasiri hapa, kwamba kuna mwanaume jasiri hapa.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Vita vinapoinuka, wanasema pako linawaka moto, anamuuliza uoni Mama Stella mahali?
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwanaume hakuona, akasema ya kwamba mpelekeni kwa mama yake.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya. Alipopelekwa kwa mama, mama jasiri hakutetemeka. Mama jasiri hakuuliza maswali, imekuwaje, imeendaje, amekula nini, amekunywa nini.
Yes. Yes.
Yeye hakuuliza maswali.
Amen.
Maandiko yananiambia kwamba yule mwanamke alienda magotini, akamuita Bwana, akamuita Simba wa Yuda, akamuita daktari wa madaktari.
Yes. Yes. Oh. Amen. Hallelujah.
Alipokuwa akimuita Bwana magotini, mtoto akafa magotini.
Yes. Amen.
Oh, haleluya, haleluya. Mwanamke jasiri, mme jasiri, mme jasiri.
Yes. Amen.
Vita vinapoinuka kwa ndoa, akimbilie kwa marafiki kuambia mke wangu amekuwa kirango.
Yes. Yes. Mm.
Anaenda magotini tu, anamuita Mungu, anamwambia Mungu, hukunipa mwanamke kirango, hukunipa mwanamke malaya, ulinipa binti mzuri, binti anayenifaa, binti anayenipendeza.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke jasiri Kwa madaktari. Yule mwanamke hakukimbia kwa waganga.
Amen.
Alijua jemedari wangu ameshinda vita.
Amen.
Alijua jemedari wangu alipotezwa msalabani.
Yes.
Alisema magonjwa si sehemu yetu.
Amen.
Akaingia magotini.
Yes.
Alipokuwa katika hali ya kuingia magotini, maandiko yananiambia kwamba mtoto akamfilia magotini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akata na ujasiri tena.
Yes.
Akamkamata mtoto.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawa na ujasiri.
Yes.
Hakuona mtoto amekufa. Amejua amekufia magotini kwa Bwana. Huyu Bwana aliyenipa atamregesha tena.
Amen.
Akasema ninajua siri.
Yes.
Ninaenda kwa yule aliyenipa mtoto.
Oh.
Najua atamregesha.
Amen.
Akaangukiwa na mtoto magotini.
Yes.
Akajawa ujasiri.
Amen.
Akabeba mtoto.
Yes.
Akampeleka kwenye chumba cha wageni.
Yes.
Akamlaza kwa kile kitanda mtumishi wa Mungu alikuwa akilala.
Amen.
Akamwekelea hapo. Hakuenda kwa bwanake kumwambia mtoto amekufa.
Yes.
Akaenda kwa nabii.
Amen.
Akamfuata nabii.
Yes.
Akamwendea nabii.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Unaendanga wapi wewe?
Yes.
Wakati amekuwa mrama, ni wapi unakimbilia?
Amen.
Haleluya. Ni kama nabii wa vichochoroni. Haleluya. Haleluya. Wakati mambo yamekwendea mrama, ni wapi unakimbilia?
Amen.
Wakati umefika kwa kona, unakimbilia wapi?
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Can you have a shoulder to lie on? Have a shoulder to lie on.
Amen.
Mahali unaweza lia, mahali unaweza piga nduru zako zote.
Yes. Hallelujah.
Akajua mume wangu ninapomwendea hata niregeshea mtoto, atampeleka mochari.
Yes. Amen.
Akasema hapana, nikiendea wafanyakazi shambani wataanza kupiga nduru.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akatoka, alienda na hekima, mwanamke jasiri, akaambia bwanake, naomba tu umpe mfanyakazi na punda. Unaenda wapi? Yaani mtu ameacha maiti kwa nyumba, lakini hababaiki.
Yes. Amen.
Mtu ameacha vita kwa nyumba, lakini anakuja kanisani kumtukuza Mungu bila wasiwasi.
Yes.
Anamwambia Bwana, niko hapa. Anaimba kama ni sifa, anarukaruka, anamwambia Bwana, niko hapa.
Yes. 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 Amen.
Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akatoka, alipotoka akafika madhabahuni. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alipomwona kwa mbali akamwambia, si ni yule mwanamke Mshunami yule? Yule anayekuja si ni yule mwanamke Mshunami? Akamwambia Gehazi, hebu mfuate, umuulize anataka nini, muulize anataka tumfanyie nini tena. Haleluya.
Amen.
Alipofika kwa ajili ya wakati, utaenda ujisomee hapo malize. Alipofika aliulizwa, mume wako hajambo?
Yes.
Mwanamke jasiri akasema tujambo.
Mm.
Mtoto ni mzima? Ni mzima.
Yes.
Familia yako ni wazima? Ni wazima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema nataka kuona tu nabii Elisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati mambo yamekuwa mrama, si wakati wote wa kutangaziwa, si wote wa kuambiwa.
Yes. Amen.
Kuna majahazi wako pale wanataka kukuharibia, si wote wa kuambiwa.
Yes.
Haleluya. Wakati ndoa imeenda mrama, si wote wa kuambiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati baraka zimekuja, si wote wa kuambiwa, wengine ni kina Gehazi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mambo yamekwenda mrama, si wote wa kuambiwa.
Amen.
Mama unaambianga nani? Mzee unaambianga nani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mwanamke akaona, sasa tuko wajamba. Nakumbuka ameacha maiti kwa nyumba. Akasema sote tuko wajamba. Nikavaa hicho kiatu. Mungu amenipa watoto watatu warembo wazuri.
Amen.
Nikajaribu kuvaa hicho kiatu. Yeye alikuwa tu ni wa pekee. Mimi niko na watatu.
Yes.
Nimenyakuliwa huyu mmoja.
Yes.
Yeye nitafanya nini?
Mm.
Nikajaribu kuvaa hicho kiatu cha huyo mwanamke.
Akamwambia mtumishi wa Mungu, amesema wote wa jambo. Mama akaendelea kumfuata tu. Alipofika kwa mtumishi wa Mungu akamwambia shida zake, akamimina moyo wake mbele zake, akamimina uchungu wote, akalia, akamwaga machozi, uchungu akaumwaga kwa mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Akamwambia mtumishi, jua mtoto uliyenipa ameaga, mtoto ulionibariki naye ameaga.
Amen. Yes. Yes.
Akawaka uchungu wote. Haleluya.
Amen.
Uchungu wako unamwaga kwa nani? Unamwagianga kina Gehazi uchungu wako?
Amen.
Unamwagianga nani uchungu wako? Ni nani unampanga uchungu wako? Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu akatuma yule yule Gehazi, akampa kiboko, akamwambia nenda na hii fimbo, ukifika hapo mwekelee huyu mtoto, atapokea uhai. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, mama ulioko hapa, mzee ulioko hapa, chunguza unatembea na kina nani. Wengine wanakufanya destiny yako usifikie, wengine wanafanya usifikie baraka zako, hata ukiwabembeleza hawatakufikisha huko.
Yes. Amen.
Wengine nataka personal, unaende mwenyewe, uende gumo siku mbili, gumo siku mbili, gumo siku mbili, mpaka ufike katika destination yako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikufanya fimbo. Mtumishi wa Mungu akaja mwenyewe, akaingia kwa ile chumba, akasikia uchungu mwingine, akajaribu kalala kwa mtoto kifudifudi, mapua yake mapua yake, mdomo wake mdomo wake, kifua chake kifua chake.
Yes. Yes.
Akamwita Mungu wa mbinguni, akamwambia Mungu usiniaibishe, akamwambia Mungu usinipite, tenda jambo kwa huyu mtoto.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mtoto akaanza kupiga chafya, mtoto akaanza kupiga chafya, mtoto akaanza kupiga chafya, mtoto akainuka, mtoto akaanza kuongea.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Mama akarejeshewa mtoto akiwa mzima. Ni wapi unapeleka shida zako?
Amen.
Ni nani unawalilia?
Yes.
Ni nani unamwambia?
Yes.
Wengine ni kina Gehazi, hawataki ufanikiwe.
Amen. Yes. Amen.
Nenda magotini tu, tafuta mtu ambaye unamtrust, mweleze shida zako, mwambie Bwana, leo nimekuja, mimina moyo wako, lia yote, kama ni makamasi mwaga, kama ni machozi mwaga, mwambie niko hili na hili na hili na hili.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtoto akapokea uhai.
Amen.
Haleluya. Huyu ni mwanamke jasiri, ni mwanamume jasiri aliyejawa ujasiri wa kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, unapokaa katika ndoa yako, usikae mwanamke wa hivi hivi, usikae na ujasiri wa kwenu. Sasa mimi ni Mkisii, nina ujasiri wa Kikisii.
Yes.
Hapana, kuwa na ujasiri wa kiungu, kuwa na ujasiri wa kiungu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Wakati mambo yanaenda mrama, unaendanga na ujasiri wa kiungu.
Yes. Amen.
Mbingu inajua mbingu mwenzake, anga inajua anga hii, anga ni ya kwetu hii, inafunguka kwa ajili yako, inafunguka kwa ajili yako, inafunguka kwa wale walio jasiri, kwa wale walio jasiri wa kiungu.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndoa sitaiweza peke yangu pasipokuwa na ujasiri wa kiungu.
Yes. Amen.
Nikisema mimi ni mwanamke jasiri, nikiwa nimevaa ujasiri wa Kitaita, makofi nitakula tu.
Yes. Amen.
Lakini ninapokuwa na ujasiri wa kiungu, ninapomwita baby, tuliza hasira, hasira inashuka, hasira inashuka, maana nina ujasiri wa kiungu.
Yes. Yes. Amen.
Ninapomwambia hapa unaenda vibaya, ninamwambia nikiwa na ujasiri wa kiungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kijana uliyeko mahali hapa, ili wale mbweha wako pale nje wasipate kukuchezea, ni lazima uwe na ujasiri wa kiungu.
Yes. Yes. Oh. Amen.
Tembea kama jasiri wa kiungu.
Yes.
Unapotembea wanauliza na yule ni wa wapi yule, maana yule lebo yake haisomeki vizuri.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya. Unapoenda Yerusalemu, unapopita Wapi?
Yes.
Unaendanga wapi?